Kwa mahari yake mliyokubaliana, ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake uliyokubaliana.
Naam. Nakubali kuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tukubaliana.
Narudia tena,
Hiyo ni video ambayo ameiposti msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Video hiyo ameambatanisha na picha mbalimbali, lakini huku akionekana Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi, akimfungisha ndoa, huku akimwambia akariri maneno ambayo yanaashiria ni ibada ya ndoa ndo ambayo ilikuwa inafungwa. Katika video hiyo, moja ya maneno ambayo amesikika ni nimekuozesha Zuhura Othman kwa mahari mliokubaliana na ambayo umeilipa yote. Kama nilivyokujuza kuwa hiyo ni video ambayo ina trend hivi sasa, ambapo msanii Diamond Platnumz ameiposti akiambatanisha na picha mbalimbali pamoja na ujumbe. Jamii ya Kitanzania ilikuwa ikimpigia kelele sana msanii huyu juu ya kuoa, kwani mara nyingi alikuwa akitafsiriwa kama mharibu maadili mkubwa kabisa, kwani yeye ni kioo cha jamii. Diamond baada ya kuposti video hiyo akiwa anafungishwa ndoa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi, pamoja na picha mbalimbali zenye kuashiria ndoa ikiwa inafungishwa, hakuishia hapo, aliambatanisha na ujumbe huu na nukuu: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subira na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu, ilhali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilifu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hikma hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita yako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyo Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikaweje. Huo ni ujumbe ambao ameuandika msanii Diamond Platnumz pamoja na kuambatanisha na video ambayo Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ameonekana akimfungisha ndoa. Watu wengi wamejaribu kutoa comment mbalimbali, wengine wakiwa wanadhihaki wakidhani ni drama tu, lakini mpaka Sheikh Walid Alhadi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, anaonekana akimfungisha ndoa Diamond, na hichi alichokiandika Diamond Platnumz, maana yake hili jambo halikuwa ni la drama, lilikuwa ni jambo la serious kweli kweli, kwa sababu hakuna utani katika upande wa imani yetu ya dini ya Kiislamu na hususan katika mambo ya ndoa. Una maoni gani juu ya kadhia hii? Endelea kufuatilia Khidma TV, usiache kutoa maoni yako kupitia comment yako. Subscribe Khidma TV.
ndoa yako Zuhura Othman kwa mahari yake mliyokubaliana, ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake uliyokubaliana.
Naam. Nakubali kuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tukubaliana.
Narudia tena.